Online scammers, mbona mnatesa watu? Hebu niambie nini ilifanyika?
Okay, nimekuwa Mombasa. Then nilimeet na mtu online Anajiita Engineer Rolex.
Online. Platform gani ya online?
TikTok.
TikTok.
Yes. So wakati tulipatana tumekuwa tukicommunicate. Juu mimi nimefanya plumber. So aliniambia kuna kazi imepatikana nafasi na inalipisha.
Rolex.
Rolex. Engineer Rolex.
Hivyo ndio anajiita online.
Yeah.
Ni platform gani?
Hey, tuka communicate from that day nikawa kaniambia tafuta 5,000 ya sijui KRA na code na nikuje. So aliniambia kwanza nimtumie kwa M-Pesa. Nikasema siwezi tuma pesa kwa M-Pesa, acha tu nikuje nayo. Nikuje nayo in cash. Nikasema which is okay. So nika travel date 10. It was on Thursday. Kukuja Nairobi. Nikafika asubuhi. Juu nilikuwa nimechoka, nikatafuta mahali nikalala. Then by saa 8 akatuma msichana akakuja akanichukua.
Saa 8.
Saa 8. Akanipelekea restaurant.
Sasa umekuja all the way to Nairobi ukalala.
Yes.
Saa 8 sasa ametuma msichana akukujie.
Yes.
Msichana akupeleka wapi?
Restaurant.
Kwa restaurant, kwa hoteli.
Kwa bar, niseme ni bar, si hata restaurant.
Kwa bank.
Ni bar, inakaa bar, niseme tu ni bar.
Bar. Ukaenda kwa bar ndiye akule na wewe.
Kwa bar. Yes. So wakati tulifika pale, akaniambia feel free, itisha kitu utakula.
Itisha cha unakula watalipa.
Kula, watalipa. So sababu mimi nilikuwa naitisha nasema leta hii, naambia wewe leta, mimi nasema leta nyama, akaleta hizo drinks. Sasa akakuja baadaye. Wakasherehekea kwa pamoja, tukakula.
Hiyo hoteli kuna CCTV?
I think iko nayo. Tukakula, sasa wakashuka. Akaniambia nakuja saa hii, acha ni deposit pesa kwa M-Pesa, ndio akituma kodi rudi. The following day niingie kazi. So wakati walishuka, hivyo ndio venye walienda.
Na wakakuachia bili.
Wakaniacha bill ya hadi huko.
Bili ya pesa. Yaani wamekutoa Mombasa, uliwatumia 5000 kutoka Mombasa na umetumia transport na hoteli wamekula, alafu wamekudamp.
Nimetumia transport wamekula.
Watu wako na utu kweli? Ni uchungu sana na nitarudia, online scammers. Mbona mnatesa watu? Unatoa mtu Mombasa, eh? Kwa bahari. Ndugu, amekutoa wapi?
Mombasa.
Hivi kuna mtu anaweza kuwa na roho ya huruma kusaidia upate kazi. Hebu niambie nini ilifanyika?
Okay, nimekuwa Mombasa, then nilimeet na mtu online anajiita Engineer Rolex.
Online. Platform gani ya online?
TikTok.
TikTok.
Yes. So wakati tulipatana tumekuwa tukicommunicate. Juu mimi nimefanya plumber. So aliniambia kuna kazi imepatikana nafasi na inalipisha.
Rolex.
Rolex, Engineer Rolex.
Hivyo ndio anajiita online.
Yeah.
Ni platform gani hiyo?
TikTok. Nilijaribu kuona nikapata ametoa hiyo account yake jana.
Amechange jina sasa baada ya kuibia watu.
Amechange jina. Yes. So
Uko na picha yake?
iko kwa simu, simu yangu imeshikwa. So the guy tuka communicate from that day nikawa kaniambia tafuta 5,000 ya sijui KRA na code na nikuje. So aliniambia kwanza nimtumie kwa M-Pesa. Nikasema siwezi tuma pesa kwa M-Pesa, acha tu nikuje nayo. Nikuje nayo in cash. Nikasema which is okay. So nika travel date 10, it was on Thursday. Kukuja Nairobi, nikafika asubuhi. Juu nilikuwa nimechoka, nikatafuta mahali nikalala. Then by saa 8 akatuma msichana akakuja akanichukua.
Saa 8.
Saa 8 akanipelekea restaurant.
Sasa umekuja all the way to Nairobi ukalala.
Yes.
Saa 8 sasa ametuma msichana akukujie.
Yes.
Msichana akupeleka wapi?
Restaurant.
Kwa restaurant, kwa hoteli.
Kwa bar, niseme ni bar, si hata restaurant.
Kwa bank.
Ni bar, inakaa bar, niseme tu ni bar.
Bar. Ukaenda kwa bar ndiye akule na wewe.
Kwa bar. Yes. So wakati tulifika pale, akaniambia feel free, itisha kitu utakula.
Itisha cha unakula watalipa.
Kula, watalipa. So sababu mimi nilikuwa naitisha nasema leta hii, naambia wewe leta, mimi nasema leta nyama, akaleta hizo drinks. Sasa akakuja baadaye. Wakasherehekea kwa pamoja tukakula.
Hiyo hoteli kuna CCTV?
I think iko nayo. Tukakula, sasa wakashuka. Akaniambia nakuja saa hii, acha ni deposit pesa kwa M-Pesa, ndio akituma kodi rudi. The following day niingie kazi. So wakati walishuka, hivyo ndio venye walienda.
Na wakakuachia bili.
Wakaniacha bill ya 4300.
Bili ya pesa ngapi?
4300.
300.
Yaani wamekutoa Mombasa, uliwatumia 5000 kutoka Mombasa, na umetumia transport, na hoteli wamekula, alafu wamekudamp.
Hadi huko. Nimetumia transport
Ah, watu wako na utu kweli. Imagine wamemtoa Mombasa, all the way from Mombasa, na hiyo CCTV footage tunaitafuta. Sasa nyinyi wenye mmemtapeli, kama mrudishi hiyo pesa, muhame Nairobi. I swear to God, muhame Nairobi. So kutoka hapo,
So kutoka hapo ikafika usiku, wale management wakaambia hauwezi toka bila pesa kulipwa. So I tried calling the guy but simu ilikuwa imezimwa. Nilikuja nikarealize kumbe namba ilitumia ni Airtel. Get nayo ni Airtel number. So nikasema msikuwe na wasiwasi, kama ni pesa huenda atakuja amechelewa. So walini block. Nikamwambia basi mchukue simu mkae nayo, acha mimi mnipe hiyo freedom nikae at least. Nikamwambia sawa. So ikafika asubuhi au kwa wamefika tena. So walinichukua wakanifungia kwa DJ room hapo, kanipea simu, tafuta pesa. Nilipata mimi pia nimekopa pesa the same time. Sasa nimejaribu ku reach watu out but hakuna mtu anakuambia hana, mtu anakuambia hana, mtu anakuambia hana. Hiyo siku ikaisha. So mtu mmoja akakuja akaniambia anaweza patia na simu then anipe pesa, nikifika Mombasa nimrudishie. Wewe nilikubali. So tena akachukua simu, badala aende nisaidie venye alisema, akakuja akasema hiyo simu yangu haitoshi ile pesa, but simu yangu ni 14,000. Watu wanasema ni 3000. Ambapo bado haifiki ile Bili haifiki, bado nabaki nadaiwa.
Ile pesa.
Akasema hii simu siwezi acha sababu ndio inanisaidia kwa kila kitu. Iwe kazi ndogo nimepata.
So hoteli ka retain simu.
Ika retain simu hadi saa. So kufika jana nilisikia nimezidiwa sasa. Nikakuja hapo on Sunday asubuhi. So nilikuja na mtu wa pikipiki. Hivi nilijua mimi nitakupata ofisini. Hiyo fare yenye imenileta walipiga 200. Wanaweza nisaidie nilipe. Kufika nikakukosa. Watu ofisi imefungwa. Kaniambia leo upatikani. So nikajaribu kuongea na soja, nikamwambia soja kama unaweza nisaidia na 200, sema hali ni mbaya, hawako sawa. So yule mtu wa bike akaniambia wacha nikurudishe kwa watu wa bike huku wakuguse kidogo kidogo.
Wakuguze.
Nikamwambia hapana, nielewe mimi ni mwanaume mwenzako, nielewe tu. Nisame kenye niko nayo hapa ni charger. So hii charger pia ni kama kwa anataka kuichukua. But alinivuruta juu aliona kitu imefura na nyuma na hivyo.
So ukampea charger.
Akanivuruta, akatoa charger. Na akanitusi akaenda. So ilibidi tena nifuate, nikauliza njia inanirudisha hadi archives, ndio napajua vizuri. So wakati nirudi nikapata tena nilikuwa karibu. Mahali karibu. So nikauliza, nikarudi tena pale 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 scene ilifanyika. So kurudi pale, because sijui ni CCTV ama waliona nimekaa sana, wakasema nisionekane hapo. Kama narudi nirudi na pesa. Nichukue simu yangu niende, but kukaa hapo hapana. So hiyo jana nikatoka Nairobi, nikaomba 100 bob, nikaja hadi Thika mali kuna friend wangu mwingine anatengeneza kama tuktuk. Nikaenda hadi kwake, but nilipata alihama mahali alikuwa anakaa. So sababu ile plot ni mali watu wako wanakaanga sana. Hizo nyumba zenye zimeachwa wazi hawako zinafungwa. So ilibidi nijekelea hapo ndani. Nikalala hapo hadi asubuhi. So asubuhi nikaamka nikaenda kwa mama mwingine hapo nikamwomba.
Watu wa nyumbani wanajua uko huko? Babako?
Sina baba. Niko na mama hata Pressure.
Mama?
So akisikianga vitu kama hizo wagi Yeah.
Inaweza muongesha pressure imuumize.
So waga sometimes navumilia kama mwanaume. So
Naona ndugu, dada?
Niko na dada, tunakaa na yeye Mombasa. Na yeye pia bado ni mwanafunzi.
Oh.
Unaona? Na hata hii simu pia ilikuwa yangu, macho yake inaanguka. Uki nini hivi? Sasa yangu ukiweka kwa mfuko,
Sasa alikupatia sababu umepata kazi ndio ufanye nini?
Hii simu yangu inachemka ukiweka kwa mfuko. Na kwa moto, then moto inashuka haraka. So alinipea yake.
Ndio ukuje sababu umekuja kazi ndio ukuje kumsort.
Na iko Na iko na portal ya shule. Anasoma Tudo University. Leo alikuwa na exam. Na hii simu pia iko na vitu zake za shule ya kuingia kwa portal. So ameshinda akilia nimemfanyisha vibaya. But yeye pia hawezi raise hiyo pesa pia ifike mahali inafaa.
Umemkosea. Hajui kile unapitia.
So mimi nilisema hapana, hata kama ni nini, mwanaume ni vizuri Nasema heri nikuje kwako, but singependa leo nilale street. Nikae Nairobi, but ningependa nipate simu na nibukiwe gari nirudi Mombasa. Sasa niko na 4 days kwa street.
Nataka nikusaidie kwanza, askari waende uripoti KICC.
Yes.
Alafu simu iende ichukuliwe. Alafu tutafute vile utasaidika.
Thank you.
Si iko sawa?
Iko sawa.
Kuna officer anakupea namba yake. Uende akusaidie, uende KICC. Utamwambia pia kutege huko. Uko area?
Niko area.
Uko wapi?
Kenya Cinema.
Kenya Cinema?
Eh, nilikuwa kula lunch.
Kuna jamaa nataka nimtume akupate wapi? Nataka report KICC, alafu mchukue hiyo simu ichukuliwe, waliretain simu yake kwa hoteli na watu walio mtapeli ilikuwa wakora. So unaweza enda naye alafu niongee na hiyo hoteli wawarelease simu ikuwe exhibit ya polisi, alafu watupe CCTV footage ya hao watu wenye walimtapeli.
Sawa.
Yeah. Anakuja station saa hii. Nimempea namba yako, hana simu lakini atakutegea kwa station umpate hapo.
Sawa.
Alafu kisha tumsaidie.
Okay.
Na kutumia thao moja umtolee umpatie.
Sawa sawa.
Eh.
Wacha nikupe namba ya M-Pesa.
Sawa.
Airtel.
Okay, ni text. Ni text.
Unaweza kitu.
Thank you so much.
Sorry.
So ombi lako ni usaidiwe vile. Namba yako ya simu tuweke, maybe watu wanaweza come through hata kama simu iko retained.
Namba yangu ya simu ni 07 94 68
07 94 68
1513.
1513.
Yes.
Rudia 07
07 94 68 1513.
94 68 Na ni kazi gani ulikuwa unataka?
Plumber.
Plumber.
Yes.
Kwa hivyo unaweza fanya kazi ya plumbing ukipata mtu akupea kazi ya plumbing.
Yes.
Na ukuwe careful, namba yako ikiingia kwa internet kuna watu watakudanganya.
Yes.
Wakwambie Mosiria amesema utume pesa fulani. Kuna kazi tuma pesa fulani. Usitume Ni watapeli.
Usitume pesa.
Si umefunzwa na Rolex?
Yes.
So tutatafuta pia CCTV footage yake tuweze kuambia wananchi watusaidie kutafuta hiyo conman. Kwa hivyo ni watapeli, ameibia wengi, lakini siku yake imefika. Enda report kuwe na nini? OB number, mtuma askari waende wachukue CCTV footage, kisha nikiwa nayo niweke kwenye internet watusaidie kutafuta huyo mwizi.
Sawa sawa.
Sasa ndugu, Pole pole lakini.
Yes. Asante.